Karibu sana mtazamaji wa TBC1, na hii leo tuko katika kipindi cha Mwanazuoni tukizungumzia utafiti na namna ambavyo umekuwa ukileta matokeo katika jamii. Kama ambavyo unafahamu kwamba utafiti popote duniani umekuwa suluhu ya changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi, lakini pia kisiasa, na katika mambo yote ambayo tunahitaji kusonga mbele, utafiti ni eneo muhimu kweli kweli na la lazima ambalo limekuwa likileta mabadiliko kila kukicha. Uzalishaji unaongezeka kutokana na utafiti, uboreshaji wa miundombinu umekuwa ukifanyika kutokana na utafiti, lakini pia ukuaji na uboreshaji wa makazi ya watu, yote haya yanatokana na utafiti. Na hii leo tunaangazia zao la parachichi hapa nchini, tukiangazia aina mbalimbali ambazo zinazalishwa, zipi ambazo zina thamani na zenye kuleta tija kwa Watanzania ikiwa zitafanyiwa kazi kwa ufanisi. Karibu sana, niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa niko ndaki ya kilimo na teknolojia za kilimo. Nimekutana na Dr. Ibrahim Vuga, yeye ni mhadhiri na mtafiti kutoka ndaki hii ya COAF, kwa kifupi zaidi wanaita COAF, ikiwa ni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naitwa Tobias Masalu. Twende pamoja tukiangazia zao la parachichi ambako tutajifunza mengi sana ambayo wewe pengine unayajua au pengine huyajui, ukiongeza maarifa zaidi kutokana na kile ambacho watafiti wamefanya na kubaini kina faida na manufaa katika nchi ya Tanzania, hususan kikiwekwa kwenye utekelezaji na utendaji zaidi. Karibu sana, twende pamoja. Niko na mgeni wangu Dr. Ibrahim Vuga. Dr. Ibrahim, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Naam, shukran.
Mambo yanakwenda?
Mambo yaenda vizuri kabisa.
Tunaangazia zao la parachichi ambalo ninyi mmefanya utafiti na kubaini mengi ambayo yanaenda kuleta matokeo makubwa katika nchi ya Tanzania.
Naam.
Tanzania ni moja ya nchi ambayo inazalisha zao la parachichi, ikiwa ni miongoni mwa nchi 10, yenyewe ikiwa kwenye tano bora katika hizo 10 za Afrika, yenyewe ni tano bora.
Yeah.
Tuanzie hapo. Thamani ya zao la parachichi hapa nchini koje?
Parachichi kwa kweli ni zao ambalo thamani yake inakuwa kadiri miaka inavyoenda. Ukiangalia mahitaji ya duniani yanaongezeka kila mwaka. Kwa mfano ukiangalia mwaka 2023, kiwango cha parachichi kilichozalishwa duniani ilikuwa ni takriban kama tani milioni 10.5 ambayo ilikuwa ni sawasawa na ongezeko la asilimia 10 ukilinganisha na uzalishaji wa mwaka wa kabla. Lakini hata ukizungumzia pia biashara ya parachichi pia nayo inaongezeka. Mwaka huo kiwango cha parachichi kilicho safirishwa nje ilikuwa kwa duniani kote ilikuwa ni takriban kama tani milioni 3 ambazo zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani takriban bilioni 7. Kwa hiyo unaweza ukapata namna gani ambavyo thamani ya zao la parachichi linaongezeka, na huu uongezekaji unatokana na watu kutambua umuhimu wa virutubisho ambavyo vipo ndani ya parachichi. Parachichi na virutubisho muhimu kwa afya ya. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinapelekea thamani kuongezeka.
Okay, kwetu sisi hapa tukizungumzia parachichi kila mmoja amekuwa na nosheni zake. Wapo ambao wameichukua kuwa biashara kamili ambayo inaingiza kipato, lakini kwa asilimia kubwa inaonyesha kwamba parachichi kwa nchini inalimwa kwa kiwango cha wanasema small farming, yani kile kilimo kidogo kidogo. Alafu kuna baadhi tu ya kampuni chache ambazo zimejikita kwenye uzalishaji wa kibiashara Tanzania. Inakuwaje hapa kwamba kama ulivyosema hii thamani ambayo umeitaja bado haijaonekana nchini?
Unajua parachichi jinsi ilivyo inalimwa katika mikoa mbalimbali. Kwa maana takriban mikoa mingi Tanzania inalima parachichi. Kwa mfano unaweza kuangalia hapa katika ramani ambayo tulionayo, inaonyesha mikoa mbalimbali. Takriban mikoa mbalimbali hapo unaweza kuona inalima parachichi, na parachichi inakuwa inalimwa sehemu nyingi ni sehemu za vijijini vijijini. Kwa hiyo ule mwamko wa kutambua parachichi zipi ambazo zinahitajika zaidi huko nje bado haujawa mkubwa katika sehemu zote, yani katika sehemu mbalimbali. Hasa zile sehemu ambazo zimetambua thamani ya parachichi hizi ambazo zinahitajika zaidi huko nje ni mikoa kama ya Mbeya, Songwe, Njombe na mikoa ya kaskazini kama vile Arusha, Kilimanjaro. Hawa ndio wanalima hizo parachichi za kisasa ambazo zina thamani zaidi huko nje. Lakini humu kwetu hawa wakulima wadogo wadogo wengi wao wanalima parachichi za kienyeji ambazo hizo parachichi za kienyeji ni zina thamani zaidi humu ndani katika masoko yetu ya ndani, kwa sababu yani zinatofautiana na zile za kisasa kwa katika vile virutubisho, mafuta yale, ubora mafuta yanatofautiana, lakini hizi za kienyeji hizi yani hazina uwezo wa kukaa kwa siku nyingi baada ya kuwa zimeiva, zinawahi kuharibika. Kwa hiyo wakulima wengi wanakuwa wanashindwa au hawana utambuzi wa kulima hizi parachichi za kisasa, lakini parachichi za kisasa nazo zinahitaji mtu kuwa na shamba kubwa, lakini vile vile miundombinu ambayo imara. Yani parachichi za kisasa zinahitaji kuangaliwa, sio kama za kienyeji ukishapanda unaacha tu, lakini hizi zinahitaji kuangaliwa, kufatiliziwa, kuangalia magonjwa nini, kitu ambacho watu wengi hawapatilizi mambo hayo wakulima.
Wanasema pia ladha inatofautiana. Kuna ukweli ile kwamba za kienyeji hizi ambazo ni za kwetu kama ulivyosema na hizi za kigeni zina ladha fulani hivi ambayo ni ya tofauti. Labda hili ndio inachangia watu kuona kwamba huku kwetu kuna ladha nzuri na kama ulivyosema hazichukui sio gharama na nini. Ukipanda umemaliza unasubiri kuvuna. Inaweza ikawa sababu
Hii ni moja sababu ambazo zinachangia watu kupendelea zaidi parachichi za kienyeji kwa humu kwetu. Yaani ukizoea hizi parachichi za kienyeji jinsi zilivyo, unakuta kuna ladha aina tofauti tofauti. Hii hapa utakuta labda inakuwa ina kama mafuta mafuta hivi, yani kama vile Blue Band, alafu na mingine ambayo ina maji maji ambayo watu hawapendelei. Kuna mingine kama ugali ugali ya, kwa hiyo inatofautiana hivyo ya.
nzuri kwa wali, kwa juisi na nini,
Lakini ukija katika parachichi hizi za kisasa ladha yake kwa kweli sio kama hizi za kienyeji. Nakumbuka hata mimi nilipokuwa huko Sweden, yani nilikuwa nikila hizi parachichi za kisasa kwa kweli, yani ilinichukua muda kuzizoea, lakini baadaye nikawa naona kwamba ukinunua hizi za kisasa zinadumu kwa muda mrefu, unaweza ukakaa nalo kwa zaidi hata ya wiki bila kuharibika, tofauti na hizi za kienyeji.
kuzoea Likiwa hata bila kuliweka kwenye friji ama
Hata usipoweka kwenye friji inakaa muda mrefu, lakini ukiwa kwenye friji inakaa muda mrefu zaidi, tofauti na haya maparachichi ya kienyeji.
zaidi. Okay. Kuna aina ngapi sasa za parachichi ambazo zinafaa zaidi kwa kilimo cha biashara na kwa hapa uzalishaji wake ukoje?
Zipo aina nyingi za parachichi za kisasa ambazo zinafaa kwa biashara za nje za nchi, yani kusafirisha nje ya nchi. Miongoni mwa hizo parachichi tunazo jamii fulani ambayo inaitwa Hass. Jamii ya Hass inakuwa ina mapere mapere hivi, alafu ni madogo, sio makubwa kama haya maparachichi yetu mengi ya kienyeji. Kwa hiyo hiyo ni ndio inafanya vizuri zaidi kuliko zote soko katika masoko ya dunia. Lakini kuna aina nyingine ambayo inaitwa Fuete, nayo inafanya vizuri, lakini huwezi kufananisha na Hass. Alafu kuna Zutano, kuna Etinga, kuna Nabal. Zipo aina nyingi nyingi za parachichi hizi za kisasa ambazo zinafanya vizuri huko nje ya nchi, lakini kubwa kabisa tukizungumzia mbili ambazo zinafanya vizuri zaidi ni Hass pamoja na Fuete
Na Fuete kwa ajili ya kilimo cha biashara.
kwa ajili ya kilimo cha biashara.
Na kwa namna ambavyo nyinyi mmezunguka Tanzania kuangalia kuhusiana na kilimo hiki cha parachichi, tunaenda wapi katika uzalishaji wa hili zao la biashara kwa upande wa parachichi ukilinganisha na ile ya ndani tulionayo?
Sawa sawa. Utafiti wetu kwa mara ya kwanza tulifanya utafiti kwa awamu mbili. Kuna utafiti ambao tulifanya kati ya mwaka 2015 mpaka 2020, ambapo katika hiyo miaka 2015 2016 tulivyotembelea mikoa ya ulihusisha mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Njombe. Tulivyotembelea kule tulikuta mwamko wa kilimo hichi cha kisasa ilikuwa bado ipo chini sana. Angalau kwa mkoa wa Njombe, wilaya ya mjini ile, wilaya ya Njombe, kilimo cha parachichi za kisasa kilikuwa kimesha kuwa kwa kiasi kubwa, watu walikuwa na mwamko mkubwa ukilinganisha na sehemu nyingine. Lakini tulivyoenda katika mikoa kama Songwe kule, watu walikuwa hawana taarifa kabisa na hichi kilimo cha kisasa, walikuwa bado wanalima parachichi za kienyeji. Na hivi karibuni katika awamu nyingine tumezungukia mikoa mbalimbali, tumekuta angalau Kigoma kule watu wanaweza kufahamu parachichi za kisasa, ingawa hawajaanza kuzilima sana. Kule Bukoba wanazifahamu na wameanza kuzilima, huku Rukwa wameanza kuzitambua, Mara nadhani wao hawajazitambua hizo, hawajazifahamu. Kwa hiyo miaka inavyo, lakini vile vile tulivyotembelea katika hiyo mikoa kama ya Mbeya, Songwe na Njombe katika hiyo awamu ya pili, tumekuta kwamba kilimo cha parachichi za kisasa kimeongezeka zaidi, yaani kiasi kwamba watu wamekuwa wakiachana na kilimo kile cha mbegu za kienyeji.
Kutokana na changamoto za parachichi za kienyeji kwamba unapata mazao mengi lakini thamani yake ni ndogo katika masoko ya humu ndani. Na kilimo hicho cha kisasa kimeongezeka kutokana na palikuwa kuna wafanyabiashara kutoka Kenya wanakuja kununua maparachichi haya ya kisasa, na wakati ule walikuwa wakitoa shilingi takriban kama 1000 kwa miaka hiyo 2015 Kwa kilo moja.
Kwa kilo moja.
Wakati palikuwa kuna mwekezaji maeneo ya hayo ya nyanda za juu kusini alikuwa akilipia kilo moja kwa shilingi 250. Kwa hiyo hapo watu kwa hizo parachichi za kisasa. Kwa hiyo hapo watu wakaanza kuona kwamba kumbe hizi zina faida zaidi, wakaanza kulima. Lakini kwa sasa hivi tulivyotembelea mwaka 2023 kuangalia bei zimefika vipi za kilo ya parachichi za kisasa, tukapata taarifa kwamba zimefikia kati ya shilingi 2800 mpaka 3400 kwa kilo moja.
Kwa kilo moja.
Kwa hiyo haya, yani kuongezeka kwa thamani ya parachichi za kisasa kunawafanya wakulima wengi waelekee katika hicho kilimo cha mbegu za kisasa wakiachana na mbegu za kienyeji.
Na katika kutafiti mlibaini nini ambacho kinasababisha ulimaji huu wa kisasa au parachichi za kisasa uende kwa kasi ambayo tunaweza tukasema ni ndogo, japo tunaamini wanasema jambo safari moja huanzisha nyingine. Tangu 2015 mpaka sasa umeona kwamba angalau sasa hivi kuna watu wameanza kubadilika, kwamba kwa nini watu hawaingii huku moja kwa moja.
Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, kuna changamoto mojawapo ni uelewa, kwa maana kuna sehemu zingine ufahamu wa kwamba hizi kwanza uwepo tu wa parachichi za kisasa hawajatambua, kama sehemu za Kigoma huko ndani ndani, umeshaona bado hawajatambua uwepo wa hizi parachichi, lakini wale ambao wanaotambua wanafanya jitihada za kuelekea huko.
Umetaja Mara pia.
Wengine wanatambua lakini wanapata uzito katika kuzipata hizi mbegu za parachichi au miche ya parachichi za kisasa. Unasikia watu wanaagiza kutoka watu wakulima ambao wapo labda huku Kagera, Kigoma, wanaagiza miche kutoka Njombe, kutoka Mbeya. Utaona namna gani ambavyo watu wanapata changamoto namna hiyo.
Okay. Na ukizungumzia sasa biashara hii na ya kilimo cha parachichi kibiashara, na kuna fursa nyingi ambazo pengine watu bado hawajajua, ndio maana hata kuingia kwako kunakuwa ni kwa kusuasua. Ni zipi fursa ambazo tukichangamkia kilimo cha biashara cha parachichi zinaweza zikatutoa zaidi, kwa sababu kila biashara ina fursa zake nyingi zaidi.
Ni kweli kilimo cha parachichi za kisasa kina fursa nyingi. Fursa hizi tunaweza tukazigawanya katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza ni fursa ambazo zilizopo mashambani, yani kwenye uzalishaji. Na hapa ukiangalia hali ya hewa ya Tanzania, Tanzania ni nchi kubwa ambayo ina hali ya hewa tofauti tofauti kati ya mikoa tofauti tofauti. Kwa kiasi kikubwa mikoa mingi inakuwa ina hali ya hewa nzuri na ardhi ambayo inawezesha kilimo cha hizi parachichi. Yani katika hiyo ramani hapo utaweza kuona kwamba kuna yani mgawanyiko, yani sehemu ambazo kilimo cha parachichi kinaweza
Yaani hizo zote ambazo umewekea rangi ya
ya hizo zote ambazo zina rangi ya kijani ni sehemu ambazo parachichi za kisasa au parachichi zote kwa ujumla zinaweza zikalimwa. Na huu ni utafiti ambao tumeufanya hivi karibuni tukishirikiana na wa Sweden na ndugu zetu watafiti wenzetu wa Latin America. Tulikuwa Latin America ndio kwao na parachichi. Tulikuwa tunaangalia maeneo gani katika Tanzania nzima ambayo yanaweza kusapoti kilimo cha parachichi. Kwa hiyo kwa kupitia ule utafiti ndio tukabaini mikoa mingi na sapoti isipokuwa mikoa kadhaa kama vile mkoa wa Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tabora, inakuwa haisapoti kwa kiasi kikubwa kihivyo. Singida.
Lakini kwa asilimia kubwa ile yote mikoa iliyopakwa rangi ya ina.
Naam. Hiyo yote ina support kilimo cha parachichi. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kwanza. Tuna hali nzuri ya hewa pamoja na ardhi ambayo ina support kilimo cha parachichi, na kutokana na mahitaji ya makubwa ya parachichi za kisasa huko duniani tunaweza kuongeza yani kuongeza uzalishaji, tukaanzisha mashamba, tukaendeleza mashamba zaidi kwa ajili ya kupata parachichi na kuuza nje. Lakini vile vile katika jambo hili hili, katika fursa ambazo zipo mashambani, kuna kilimo cha mkataba wanaita contract farming. Hizi kampuni ambazo tumezungumzia, kampuni kubwa kama vile Rungwe Avocado Company, Africado na zinginezo, wanategemea vile vile hawa wakulima wadogo wadogo. Mtu akiwa na kijieka chake kimoja au nusu eka, eka mbili, basi anaweza akapata mbegu za parachichi za kisasa akapanda pale kwa makubaliano fulani na hao, akawa anasapotiwa na hizi kampuni, kisha akipata mavuno anawauzia zile kampuni.
Na hizo kampuni
Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Watanzania wanaweza kuiendea. Lakini vile vile tumezungumzia hapa kuna changamoto za vitalu vya miche bora. Kwa hiyo watu wanaweza kaanzisha, wataalamu wanaweza kaanzisha hivi vitalu vya miche bora ya parachichi za kisasa ambayo inahitajika. Kwa hiyo hii ni fursa katika sehemu za mashambani, lakini kuna fursa katika maeneo ya katika eneo la biashara na masoko. Tunaona soko la ndani nalo linakuwa, kuna mahitaji katika ya maparachichi katika mahoteli makubwa makubwa, katika masupermarket. Sasa vile vile watu wakizalisha, watu wanaweza wakafanya biashara kwa mtu akawa ana supply parachichi hizi katika hizo sehemu nilizozitaja. Lakini soko la nje vile vile linakuwa kadri miaka inavyoenda, linakuwa kila mwaka linakuwa. Kwa hiyo kutokana na huku kuongezeka kwa soko la nje, Watanzania tunaweza tukachukua hiyo fursa ya kuwa tunasafirisha parachichi za kisasa kwenda nje. Lakini vile vile kuna sehemu, kuna ile eneo la ufungashaji pamoja na kuya brand, ufungashaji au tunaweza tukasema packaging na kutoa brand.
na branding ya hizo parachichi
Kwa hiyo wakulima wengi wanazalisha lakini bado hawajawa na uwezo wa kuyafanyia packaging, na bidhaa huwa inaongezeka thamani pale ambapo unapoipaki vizuri. Ndo kama hapa tunavyoona Wakenya wanakuja wananunua maparachichi yetu na wanaenda kuyapaki vizuri na wanaweka brandi zao kwamba haya ni maparachichi Kenyan avocados.
yamezalishwa Kenya.
Kwa hiyo huko nje wanajulikana kwamba wao ndio wanazalisha. Kwa hiyo hii ni fursa katika
Na kwa Afrika Mashariki ndio nchi ya kwanza inaongoza uzalishaji wa parachichi,
naam. Nadhani kwa Tanzania, kwa Afrika nchi ya kwanza ni Kenya, alafu inafuata South Africa. Kipindi kilichopita tulikuwa tunafuata Tanzania nafasi ya tatu.
Tanzania.
Kwa hiyo fursa hizo zipo katika sehemu hiyo, lakini vile vile kuna fursa katika uchakataji. Hizi parachichi baada ya kuzipata unaweza kuzichakata au wanaita processing ili kuongeza thamani, ambapo hapa tunaweza tukazalisha mafuta ambayo yanaweza kutumika katika kupikia, mafuta yanaweza kutumika katika kutengeneza hizi vipodozi. Hizi parachichi unakuta parachichi zinakuwa zimeiva sana, zimelegea kiasi kwamba wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuzila. Kwa hiyo ile pale inakuwa ina uwezo mkubwa kutoa mafuta, kwa sababu kadri inavyozidi kuiva zaidi kiwango cha mafuta kinaongezeka, ingawa ubora vile vile unapungua. Kwa hiyo tunaweza kupata mafuta humo, lakini
Kwa badala ya kutumia parachichi kula, tunatumia kwa ajili hata kupaka, kutumia kwenye vitu vingine kwa namna tofauti.
ya ndio tunakamua mafuta, alafu ile mafuta tunaweza tukatengeneza vipodozi mbalimbali. Huu ni wigo wa pili, kutengeneza vipodozi kama vile sabuni, lotion za ngozi, cream za ngozi. Kwa mfano lotion pamoja na cream za ngozi na mafuta ya kujipaka, tumekuwa tukifanya utafiti hapa na wanafunzi wetu wa undergraduate degree ya mwanzo hii bachelor, wamekuwa wakitengeneza bidhaa za namna hii. Lakini vile vile kuna kuchakata hizo parachichi kufanya kuwa vyakula ambavyo vinaweza kukaa kwa muda mrefu. Na kwa mfano tunaweza hizi parachichi zilizoiva badala ya kukaa na kuharibika kwa muda mfupi, tunaweza tukazikatakata tukatengeneza alafu vile vipande vikawekwa katika freezer vikaganda, ambavyo vinaweza kukaa kwa muda mrefu hata mwezi mmoja. Kwa hiyo unakuwa umeongeza thamani. Lakini tunaweza tukatengeneza salad dressing, tukatengeneza vile vile spreads ambazo zinaweza zikatumika na vyakula vingine katika kula. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo zipo katika grupu la uchakataji pamoja na kuongeza thamani. Na kundi lingine ni fursa kwenye huduma saidizi. Hapa tumezungumzia masuala ya kuna suala la wakulima wanahitaji ushauri Kuhusiana na namna ya kulima, kupambana na magonjwa na wadudu waharibifu, lakini wanahitaji ushauri vile vile wa namna ya kuyapata, ya kutafuta masoko. Kwa hiyo watu wenye uwezo wa jambo hili wanaweza kuwa wakawa wanatoa mafunzo katika eneo hilo, lakini kuna huduma za usafirishaji pamoja na cold miundombinu ya baridi, kwa maana kule yanapozalishwa wakati mwingine, yani ili baada ya kuzalishwa ili likae kwa muda mrefu linatakiwa lisafirishwe katika hali ya baridi, hasa haya maparachichi ya kisasa. Kwa hiyo sasa hivi kuna gap katika eneo hili la usafirishaji
Kwenye usafirishaji na uhifadhi maana yake sasa.
na uhifadhi. Lakini fursa nyingine zipo katika grupu lingine ni suala la utafiti na ubunifu pamoja na teknolojia, ambapo vituo vya tafiti pamoja na vyuo vikuu vinaweza vikatafiti aina zipi ambazo zinafaa zaidi katika mazingira fulani, maana tuna mazingira tofauti tofauti hapa nchini. Lakini vile vile kuna eneo la teknolojia za kidijitali kama vile kutengeneza apps na platform ambazo zitakuwa zinawasaidia wakulima na wafanyabiashara kutambua masoko yako vipi. Maana wakulima na wafanyabiashara wakati mwingine wanakuwa wanakosa taarifa za masoko. Mtu yupo vijijini huko lakini hajui kwamba soko la Dar es Salaam liko vipi, soko la Arusha liko vipi, soko la Kenya liko vipi. Kwa hiyo yeye anategemea bei kwa mujibu wa wale madalali. Dalali akimwambia bei hii, ye inabidi atoe hiyo hiyo, lakini kumbe naam.
Kiufupi hawana wigo mkubwa wa maarifa na taarifa za kuwasaidia kupitia biashara yao.
Kwa hiyo vijana ambao wataalamu wa IT wanaweza wakatengeneza apps pamoja na platform ambazo zinaweza zikasaidia wakulima katika maeneo hayo.
Hizo ni miongoni mwa fursa ambazo umezizungumzia kuhusiana na kilimo cha parachichi cha kisasa, maana tunatamani tuwe na kilimo cha kisasa.
Naam.
Huyu ni Dr. Ibrahim Vuga, yeye ni mhadhiri na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya kilimo na teknolojia za kilimo. Tunazungumzia kilimo cha parachichi za kisasa ambazo zinaweza kutuinua kutoka tulizozoea za kila siku, ambazo tunatamani tuone kwamba Tanzania sasa anazalisha kwa faida kwa ajili yake yeye, kwa taifa na kwa familia, kwa sababu malengo makuu ya kuwepo kwa utafiti kama huu ni kuhakikisha uzalishaji na faida pia nazo zinaongezeka, sio tuwe tunalima kilimo kile kile cha kila siku. Bado tunaendelea tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, niko na Profesa Ibrahim Vuga hapa, ni Dr.
Sorry. Naam.
Dr. Ibrahim Vuga hapa yeye ni mhadhiri na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya kilimo na teknolojia za kilimo, za chakula, anasema COAF.
Za chakula.
Sasa Dr.
Naam.
kwa katika utafiti ambao umekuwa mkiufanya, serikali imeweka nguvu kiasi gani mpaka hapa tulipofikia, na iongeze nguvu wapi zaidi ili tuzidi kupanda zaidi kwenye uzalishaji wa parachichi
Serikali ilijitahidi kutoa miche ya kisasa katika baadhi ya maeneo. Tulipata kuna taarifa zilitangazwa, serikali ilitoa idadi fulani za miche bure kabisa kwa wakulima katika mikoa fulani ili kuwezesha kilimo cha kisasa. Na serikali kwa kweli imekuwa ikifanya jitihada zaidi katika kilimo hichi cha parachichi hasa za kisasa ambazo zimeonekana zinachangia pato kubwa katika kiasi kikubwa katika pato la taifa.
za taifa?
Lakini bado tuna changamoto katika masuala ya miundombinu ya usafiri, alafu vile vile na changamoto za wingi wa kodi. Unakuta msafirishaji au mfanyabiashara anapambana na kodi au tozo katika levo ya kijiji, katika levo ya mkoa na kati ya mikoa na mikoa wakati akisafirisha. Lakini vile vile utaratibu wetu wa namna ya kusafirisha parachichi kwa kupitia bandari yetu bado haujakuwa mzuri zaidi.
Okay.
Lakini vile vile tunahitaji serikali inatakiwa iweke juhudi zaidi katika kuwapa hawa wakulima umuhimu wa kuangalia afya ya udongo. Wakulima wengi wamekuwa wakianzisha kilimo cha parachichi, lakini mtu hajui udongo wa ile sehemu uko vipi. Kwa hiyo kama hautambui udongo wa namna ulivyo, utashindwa hata kutambua Aina ipi ya mbolea na kwa kiasi gani utapaswa kuweka katika huo udongo.
Okay.
Kwa hiyo kwa chache ni hivi.
Na kwa uchache zaidi kuna hili swali. Mwaka 2021 wilaya Njombe tuliona waliweka kwamba kila nyumba ipande miti 10.
Naam.
Tuna uwezo wa kufanya hili kwa maeneo ambayo umeyaorodhesha na kuyaainisha pale kwamba ile yani tukizungumzia 10 basi tuwe na hata 100 kwamba kila nyumba yenye eneo la kutosha ifanye hivyo kwenye maeneo yanayoruhusu
Ni jambo ambalo linawezekana miche 10 kama mtu katika eneo lake atakuwa na eneo kubwa ambalo linatosheleza hiyo miche 10 inawezekana, au hata kama sio miche 10 hata miche 5. Na hii miche inatakiwa ipandwe kwa kufuata maelekezo ya kitaalamu, yaani kati ya mche na mche, kati ya mche na mche paachwe takriban kama mita 7 mpaka mita 9 kati ya mche mmoja na mche mwingine.
kwa mche mmoja na mwingine
Kwa hiyo katika row hiyo na vile vile kati ya row moja na nyingine pawe kuna umbali wa mita takriban 7 mpaka 10 ili kuwezesha ile miti itapokuwa matawi yale yasiweze kuingiliana.
nyingine. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kilimo cha kisasa cha parachichi ni kilimo ambacho kinaweza kumwokoa mkulima au Mtanzania, maana wengi wa wakulima wetu ni wakulima wadogo, kwa hiyo wana mitaji midogo na wakati mwingine ardhi ni ndogo, lakini kwa kupitia kilimo cha kisasa kinaweza kikawakwamua. Kwa mfano tulivyotembelea mikoa ya Njombe miaka hiyo 2015 2000 mpaka 2020 hapa walikuwa wanalima sana miti ya mbao, lakini baada ya kutambua kwamba kilimo cha parachichi kina thamani zaidi, wakulima walikata miti ya mbao. Wengi wao walikata miti ya mbao katika mashamba afu wanaweka miti ya parachichi. Kwa hiyo mpaka unamuona mtu anaondoka katika kilimo cha mbao anaelekea katika kilimo cha parachichi, ni dhahiri kwamba ametambua thamani ambayo inapatikana hapo. Lakini kilimo hichi pamoja kwamba watu wakielekea katika hicho kilimo, inatakiwa tutengeneze mazingira mazuri ya watu kuweza kuwa na uwezo wa kusafirisha moja kwa moja kwenda nje badala ya kusafirisha kwa kupitia madalali au mawakala, kwa sababu kiasi kikubwa cha pesa kinaenda kwa hao watu.
Au mawakala.
Ndio kama hivyo tunasema Wakenya wanakuja wananunua kwa takriban kama labda shilingi 2800, 3000, lakini huko mpaka wananunua kwa hivyo, ina maana kwamba huko wanaenda kuuza kwa bei nzuri zaidi, wanapata faida zaidi, ndio maana wanakuja kununua.
Maana yeye mpaka ka package na nini ndo asafirishe, inakuwa ni fedha kubwa pia.
Naam, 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 ndio, ndio.
Naamini wanapata faida kubwa sana. Mtazamaji wa TBC1 tu nilikuwa na Dr. Ibrahim Vuga, yeye ni mhadhiri na mtafiti wa ndaki ya kilimo na teknolojia za chakula kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wao wanajulikana zaidi COAF, tukizungumzia zao la parachichi, parachichi za kisasa ambazo zimeonekana kuwa na faida kubwa sana kwa Watanzania au duniani kwa ujumla, kwa sababu zinahitajika na zina soko kubwa sana, na tumeona namna ambavyo wao wameshiriki katika utafiti. Malengo makuu ni kuhakikisha kwamba utafiti huu unaenda kuleta matokeo kwa Watanzania na serikali kwa ujumla, ili iweze kujipatia fedha na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tutaendelea kukuletea utafiti huu na namna ambavyo wewe utakusaidia katika namna mbalimbali. Leo tuna parachichi, siku nyingine pia tutakuja na zao lingine ambalo tunaamini kabisa kwamba ukiwekeza na ukajikita huko tunaweza tukapata mambo mazuri zaidi. Dr. Juma, nashukuru sana.
Nashukuru pia, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Naitwa Tobias Masalu. Bye bye.